Msikilizaji, ikiwa ni saa 3:11 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki, basi kwa mlaka uliomwema, roho safi na moyo uliomkunjufu, na kukaribisha msikilizaji katika kipindi Njia ya Kufaulu, kipindi Njia ya Kufaulu, ambapo kama ilivyo ada na desturi kila siku ya Jumapili wadiapo mwendo wa saa 3, basi katika idhaa ya Iqra FM kupitia masafa ya Kadiria kasima wimbi 99.0 tuna kipindi ambacho ni Njia ya Kufaulu. Tunaye na tunajiunga naye Fadilatu Sheikh Abubakar Baabad hafidhahullah katika yale kutunufaisha ama kutufaulisha na yeye katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku kwenye ilmu. Upo nami mtu mzima Omar Abud na kunasihi msikilizaji, kaa mkao wa kula ili tuweze kunufaika wote katika chakula hiki cha kiroho ambacho ni chakula cha nafsi. Tuweze kunufaika mimi na wewe wote kwa pamoja. Kwa tashrifa zote basi na mimi nachukua fursa hii, karibu sana Fadilatu Sheikh Abubakar Baabad katika kipindi hiki Njia ya Kufaulu, ukiwa nami mtu mzima Omar Abud katika viatu vyake leo hii wakili Abdul Hamid Suleiman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Kwanza ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani sayyiduna wa habibuna wa qurratu a'yunina Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pili ni kutoa shukrani kwa sababu njia ya kufaulu ya leo bila shaka imefaulu.
Alhamdulillah.
Kwa sababu tumeambiwa kwamba ni mtu mzima Omar Abud.
Naam.
Na ametusihi tukae mkao wa kula. Kwa hiyo inshallah mimi mikono nishaosha, nishajitayarisha, Na nishakunja maguu tayari kutizama twala nini leo katika njia ya kufaulu, ili tupate uzima, tupate kufaulu inshallah.
Ndiyo. Mashaallah. Leo Sheikh Baabad ni tarehe 18 Dhulhijja 1446 Hijria kwa mujibu wa mwandamo wa wale ambao wanaandama Kenya na East Africa.
Naam.
Lakini pia wale ambao wanaandama mwandamo wa Saudia wao leo ni 19 Dhulhijja 1446 Hijria.
Naam.
Hii ni ishara tosha kwamba ni siku chache tu. In fact hata kuna mahujaji bado hawajarudi kutoka nchini Saudia.
Mashaallah.
Kuna watu wa manake safari ndo zimeanza safari za kurudi.
Naam.
Kuna wale ambao walienda siku za mwisho katika tarehe 6, tarehe 7 ya Dhulhijja. Sasa wale kidogo bado wako kule mjini Maka na Madina kwa ajili ya ziara na mambo hayo ya ibada. Japo ibada ya haji imekwisha, lakini bado wao watakuwa wako katika miji ile mitakatifu wakiendeleza na ibada zile nyingine.
Naam.
Kwa hiyo leo hii kwa kuwa bado mahujaji hata hawajarudi na waliorudi hata bado hawajavua zile ihram. Maanake nimeona kwenye mtandao leo nilipokuwa napitia mitandao naona hata wale wamerudi, lakini wamerudi na ihram wakiwa wamevaa ihram bado.
Waswahili wanasema miguu bado iko maji.
Iko maji. Sasa naona leo katika njia ya kufaulu tutizame nini baada ya haji, kwa sababu wengi huenda hupata ile safari, wengine wanasema ni kuitwa na Mwenyezi Mungu mpaka akukadiria, akujalia au akuite. Basi wengi huenda kwa njia tofauti tofauti, maana kuna watu ambao huwa hata hawana uwezo wote, lakini ukakuta kwamba mtu amekuja, shekhe bwana, nimekuja kukuaga haji. Akaona shangaa Sheikh Abud haji
Ikoaje?
Lakini yote haya ni ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tutizame, tumeshaenda kwa njia zozote zile ambazo tumepitia, tumefika haji. Wana watu walipelekwa, mizozo ikazuka hapa kwamba hawa wamepelekwa, aliyedhamini si Muislamu, ni watu wanahitaji baadaye sijui waje walipe na wao baada ya kupelekwa haji na mambo kama hayo. Lakini tuangalie sasa, zote tumeshaenda, lakini tumefanya ile ibada, tumefanya tawafu, tumeenda tukarusha vijiwe kule, tumeenda ziara ya Mtume. Nini sasa tumesharudi nyumbani, nini baada ya ile haji?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza ningependa kufafanua maneno ambayo yaliyosambaa katika masikizi ya watu katika suala la kuitwa.
Kwamba mtu ameitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sana. Mhm.
Kuitwa ni maana nini? Ina maana gani?
Ndiyo.
Bila shaka kuitwa ni wewe kuitika, na kuitika kwenyewe ni kile kitu ambacho ama ni ile dhikr ambayo huwa iko majimaji katika ndimi za mahujaji, kusema labbaik Allahumma labbaik, ambacho ndio chanzo ama ndio kinuizi katika kuanza ibada yako ya haji ama ibada yako ya umra.
Ndiyo. Ndiyo. Labbaik. Mhm. Ndiyo.
Wakati ushavaa ihram zako, uko katika miqat, sasa unatia nia ya kwenda katika Al-Kaaba.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Maanake unaweza fika mpaka pale na ukavaa ihram zako, lakini usifike pale.
Ndiyo. Mhm. Sadakta.
Kwa hivyo ukatia nia. Kutia nia, unaitia nia namna gani?
Mhm.
Unaitia nia kwa maneno ya kuitika kwamba Mungu alikuita, sasa umeitika.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Unasema labbaik Allahumma hajjan wa labbaik Allahumma umra, yani nimeitika Mwenyezi Mungu kuifanya ibada ya haji, ama nimeitika Mwenyezi Mungu kuifanya ibada ya umra.
Mhm. Umra. Ndiyo. Ibada ya umra.
Na unaona kitu cha mwanzo ambacho baadhi ya kuitika ule mwito unakwenda kuizunguka ile Al-Kaaba.
Mhm. Mhm. Kaaba.
Unaona, unaizunguka kumwambia Mwenyezi Mungu, sasa nishafika, mimi ni mgeni wako.
Mhm. Aha. Mhm.
Wanasema Waarabu, wanasema ni dhuyufu Rahman, wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na. Aha. Mhm.
Kitambulisho ya kwamba sasa wewe ni mgeni wa Mungu ni ufanye nini?
Mhm.
Ni uende ukazunguke ile Al-Kaaba.
Ndiyo.
Ushamwambia Mwenyezi Mungu, mimi ni mgeni wako, nimefika.
Aha.
Labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata, mpaka mwisho wa talbia.
Aha. Mhm. Mhm.
Huku ni kuitika. Na mwenye kutiania namna hii, labbaik Allahumma ama hajjan ama labbaik Allahumma umratan, ni kwamba sasa ameitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Ndiyo.
Lakini Mwenyezi Mungu alimuita mpaka kufika kule.
Mhm.
Alimuita wakati gani mpaka sasa iwaitika?
Ndiyo. Mhm.
Amemuita wakati wa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, alipokuwa wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu, wakati walipokuwa wanaijenga ile Alkaaba, Mwenyezi Mungu alimwambia Sayyiduna Ibrahim, ushakamilisha kujenga Alkaaba, sasa waite watu waje kunitembelea, waite watu waje kunitembelea.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Sayyiduna Ibrahim amwambia Mola wake, nitawaita vipi mimi? Maanake Makka ilikuwa ni milima, hakuna watu, hakuna kwamba kuna miji fulani, hakuna watu.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Sayyiduna Ibrahim, wewe ita watu, sisi ama mimi.
Mhm. Ndiyo.
Mwenyezi Mungu akikusudia na kuiadhimisha dhati yake kwamba mimi nitafikisha ile sauti.
Ndiyo. Aha.
Kwa hivyo mwenye kufikisha sauti ya Sayyiduna Ibrahim na ikafika kwenye masikizi yake, siku ile ile aliitika kusema labbaik Allahumma labbaik.
Naam.
Na ndiyo Qur'ani ikasema, waadhin fi nnasi bilhajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum.
Mhm. Mhm.
Waadhin fi nnasi, watangazie watu kwamba waadhin fi nnasi bilhajj ya'tuka rijalan, watakujilia wewe rijalan.
Ndiyo. Mhm.
Hapa rijalan si wanaume, manake watu, tafsiri ya Qur'ani ni muhimu, waitizame na kutafuta matamshi maana yake.
Ndiyo. Sana. Aha.
Rijalan ni jamu ya rajil, pia mwanamume ni rajulun na jamu yake katika lugha ni rijal, lakini pia rajil jamu yake ni rijalan.
Aha. Mhm. Rijal. Aha.
Yatuka rijalan, rajil maana yake ni mwenye kutembea kwa miguu.
Aha.
Kwa hivyo yatuka rijalan, watakujilia wewe hali ya kuwa wanatembea kwa miguu, wanatoka masafa kama vile zamani safari za kwenda haji ilikuwa sio kama sasa kuna ndege, watu walikuwa wakitembea.
Mhm. Mhm. Si. Ndiyo. Mhm.
Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watatumia kila aina ya mbinu ambayo watakujilia, watakuja pale, min kulli fajjin amiq, kila mahali, yani kila umbali watakuja pale.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Aha.
Mwenyezi Mungu ile sauti akaifikisha ya Sayyiduna Ibrahim.
Ndiyo.
Ulama watuambia sauti ile ya Sayyiduna Ibrahim Mwenyezi Mungu aliifikisha kwa watu na mpaka kwenye migongo ya binadamu.
Aha.
Kwa hivyo yule ambaye aliyezaliwa na akahudhuria, kuna mtu aliitika mara moja, kuna mtu akaitika hata hujazaliwa, lakini ushaitika kwenye mgongo, labbaik Allahumma labbaik.
Mhm. Ndiyo.
Sasa kuna wale walioitika mara moja, walioitika mara mbili, walioitika mara tatu, na kila mtu ana wakati wake wa kuitika, ndio wakati wake wa kwenda kuitika mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Ndiyo. Mkiti. Mhm.
Sasa huenda Kiswahili ama ile lugha inayotumika kwamba hija ni kuitwa, basi hutokea namna hii katika hali namna hii.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Tuje katika suala nini baada ya haji.
Ya haji. Naam.
Ndugu zangu wasikilizaji, ni suala zuri sana, nini baada ya haji? Na si kila, sio hili peke yake katika haji, ni kila ibada.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Lazima ujiulize nini baada ya swala, nini baada ya Ramadhan, nini baada ya kutoa zaka.
Ndiyo. Aha. Mhm.
Yani kila ibada lazima ukimaliza useme ni nini baada yake, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halazimishi kitu kwa binadamu kukifanya ila kile kitu kina manufaa kwao, na hawakatazi kitu ila kile kitu kina madhara.
Ndiyo. Mhm. Sana. Mhm.
Sasa manufaa ya Mwenyezi Mungu katika jambo lolote ambalo ametulazimisha ni manufaa ambayo ni ya kuendelea.
Mhm.
Ukimaliza kwa ukitekeleza kwa usawasawa kwa namna yake, basi bila shaka itatokea natija ambayo ni ya hali ya juu na ni hali natija ya kuendelea.
Ndiyo. Ah.
Na ndiyo utakuta katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja katika kifungu cha nini baada ya haji, ama nini baada ya Ramadhan, ama nini baada ya swala, tuangalie kila tamko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linapoishiria laishiria nini wakati ukimaliza ibada kama ile.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Ukimaliza ibada ya haji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema nini? Angalia, Mwenyezi Mungu alisema fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra.
Mhm.
Hapa ndiyo tunakuja na nuktatul intilaq ya kufikia mahali nini baada ya haji.
Mhm.
Fa idha qadaytum manasikakum, mukimaliza ibada zenu.
Ndiyo.
Hapa manasikakum, napenda mimi nikifika kwenye aya huwa napenda kidogo nitulie ili nifafanue kidogo, na mengine mtu atajitafutia mwenyewe.
Mhm. Aha. Ndiyo.
Fa idha qadaytum manasikakum yanaweza kuingia katika sehemu mbili.
Mhm.
Fa idha qadaytum manasikakum, ya wale ndugu zetu waliokwenda haji.
Mhm.
Fa idha qadaytum manasikakum ni ya wale ndugu zetu ambao hawakwenda haji.
Mhm.
Bila shaka watu walio ambao hawakwenda haji walikuwa katika ibada.
Ndiyo.
Walikuwa katika ibada gani?
Mhm.
Siku 10 zile walikuwa katika ibada, na Mtume alizizungumzia vizuri siku 10, akasema hizi ndio khairu ayamin fi dunya, siku bora katika dunia ni hizi siku 10.
Mhm. Aha. Mhm.
Na katika siku 10 kuna hiyo siku ya 10 ambayo ndiyo kuna ibada ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza na kuitaja, fasalli lirabbika wanhar.
Mhm. Mhm.
Kuchinja, ibada ya kuchinja ni ibada kubwa sana, na hasatan inaupamba masiku yote 10 hii, kwa sababu ibada hii inafungamana na yule mchinjaji, namna gani alivyosikiliza amri ya Mwenyezi Mungu, namna gani alivyotii amri ya Mwenyezi Mungu, huku akiamini hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, sio kwamba ni kuna maslaha fulani Mwenyezi Mungu anapenda katika kule kuchinja kwetu.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Na ndiyo ikaja ile aya, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum.
Mhm.
Mwenyezi Mungu hataki damu, Mwenyezi Mungu hataki nyama, Mwenyezi Mungu anachotaka kuangalia amri mnavyoitekeleza, na ndiyo taqwa Allah.
Mhm. Ndiyo.
Taqwa Allah maana yake ni kumtii yule al-amir aliyekuamrisha, tayari hiyo ishakuwa ni taqwa Allah.
Mhm.
Mwenyezi Mungu anataka hapa yeye, sio kama vile mashayatini kuchinja.
Ndiyo. Mhm.
Na kutoa damu katika kichinjwa chako huku ni kusacrifice.
Mhm.
Lakini sacrifice hii ni tofauti na ya shayatini.
Aha.
Shaitani na wengi wanaofanya masacrifice, wanaochinja kwa ajili ya mashaitani na mizimu, huwa wanachinja kwa sababu yule mzimu ama yule sheitani anahitaji ile damu.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Akwambia bana, mimi lazima hii damu niinywe, lazima damu imwagike hapa niione.
Aha. Mhm.
Mwenyezi Mungu hataki hivyo.
Mhm.
Mwenyezi Mungu anataka kuangalia amri umeitekeleza.
Ndio.
Ndio akasema fasalli lirabbika wanhar.
Wanhar.
Hii pia ni ibada.
Mhm.
Lakini sasa faidha qadaytum manasikakum, mukishamaliza kuchinja tupakate mikono tutulie?
Mhm.
La, fadhkurullah, endeleeni kumtaja Mwenyezi Mungu na kila la lilofungamana na utaji wa Mwenyezi Mungu.
La. Mhm. Mwenyezi Mungu. Mhm.
Endeleeni kumtaja Mwenyezi Mungu kadhikrikum abaakum.
Dhikrikum abaakum.
Na hapa kuna malhadh mzuri sana. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameleta tashbih, ufananisho wa kutaja mababa zetu na wazee wetu?
Mhm.
Kuna mafungamano gani katika manasik na wazee wetu?
Mhm. Mhm.
Hapa tumeambia faidha qadaytum manasikakum, mkimaliza ibada zenu endeleeni kumtaja Mwenyezi Mungu kama vile munavyowataja mababa zenu, au ashadda dhikra.
Ibada.
Sasa wazazi na mababa zetu ina mafungamano gani na manasik?
Ndio.
Hii ni kutufundisha sisi Waislamu hatutakikani kuwa na kitu ambacho kinaitwa unsuria na ukabila.
Mhm. Mhm.
Zamani ilikuwa wale Waarabu wakalimaliza zile ibada zao, yani wakishakuwa washarusha zile jamarat, wajua baada katika zile ayamu tashriqi, nadhani ushakwenda haji, katika zile ayamu tashriqi ni zile ayamu aklin wa shurbin.
Ndio. Mhm. Mhm. Naam, alhamdulillah. Aha. Wa shurbi, naam.
Sasa watu wanarusha vile vijiwe, aljamratul kubra, aljamratul sughra, aljamratul wusta.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa watu wakishamaliza zile, ilikuwa zamani wanakaa kurelax, kila mmoja anataja mambo yake, bana, mimi babangu alikuwa hivi, mimi kabila langu bana lashinda kabila lako, langu ni kubwa kuliko lako.
Aha. Aha. Aha.
Yani watu walikuwa wanaenzi wazazi wao na mababa zao, na hiyo ilikuwa kutoka zamani, na mpaka leo kuna baadhi ya ukoo fulani wanapenda kuenzi ukabila.
Mhm. Ndio. Mhm.
Ukabila si kitu kizuri, kinaleta mambo mengi.
Mm. Ndio.
Ndio Mwenyezi Mungu akasema, basi kama vile mnavyopenda makabila yenu, mnavyopenda kutaja wazazi wenu, kila mmoja ajifakhiri kwa babake na nani wake, kama vile mnavyopenda huko, basi acheni mapenzi hayo.
Mhm. Mhm.
Hapa fadhkurullah, mkumbukeni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Mhm.
Hilo ni jambo la kwanza.
Mhm.
Jambo la pili, faidha qadaytum manasikakum, hii ni neema kubwa, ni neema kubwa, kwa sababu sio kila mtu aliyokwenda kule hutimiza zile manasiki.
Mhm.
Kama ni wale ndugu zetu waliokwenda haji, kuna mwingine anakwenda anaishia katikati, ameshindwa.
Sadakta. Aha. Ni kweli.
Kuna mwingine anafanya lakini anafanya tu. Faidha qadaytum manasikakum, mukimaliza kukamilisha sawasawa kama inavyotakikana zile ibada zenu, fadhkurullah, yani mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru kwamba alhamdulillah, nimekamilisha Safa wal Marwa, nimekamilisha tawafu, nimekwenda Arafati, nimekwenda Muzdalifa, nimefanya, nimerusha vijiwe.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. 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 Ndio.
Basi fadhkurullaha, hilo si jambo dogo.
Mhm.
Mshukuruni na Mwenyezi Mungu na mumtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa. Mhm. Wa taala.
Hiyo ni maana ya pili ndugu yangu.
Ndio.
Lakini katika maana ya tatu, kwa wale ndugu zetu waliokwenda haji, haji ni ibada, na ibada kama hii ina masharti yake.
Mhm. Ndio.
Shanafahamu eh? Ni kama vile unapokuwa mlango umetia kufuli, kila kufuli ina ufunguo wake, na katika ufunguo kuna yale meno ambayo yako kwenye ufunguo.
Mhm. Ndio. Mhm.
Ukileta ufunguo ambayo meno yake hayashikani na ile kufuli, haiwezi funguka.
Sana. Ni kweli.
Sasa haji ni kama kufuli ambayo lazima utafute ufunguo wa sawasawa uweze kufungua ile kufuli ili itimie ile haji yako.
Ndio.
Na katika miongoni mwa masharti ya haji ni mtu kwanza awe na, wanasema istitaa, uwezo kikamilifu wa kwenda haji.
Mhm. Ndio.
Uwezo wa kikamilifu namna gani? Mtu awe na uwezo katika safari yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuileta kwa njia ya taklifu, Aliileta kwa njia ya uwezo.
Mhm.
Unaweza kuwa na uwezo wa kimali lakini huna uwezo wa kiafya.
Ndio.
Lazima uwe na zote mbili, uwezo wa kimali, uwezo wa kiafya, ili uweze kwenda ibada ya haji.
Ndio.
Sasa unapokuwa umeweza, Mwenyezi Mungu amekupatia uwezo wa mali na afya, ukenda, lazima uchunge.
Mhm. Mhm. Sana.
Na ndio hapa mara nyingi sisi twazungumza, chunga sana kile ambacho unachokitumia kwenda haji.
Sana.
Na watu leo hawaangalii.
Mhm.
Wewe muradi kwamba fulani amekupa tiketi ya ndege, hujui yule mtu ile riski ameitoa wapi, hujui yule mtu ametoa wapi.
Ndio.
Lazima unajua ibada ya haji ni ibada, lazima ukuwe mwangalifu, sio kwamba upewe tu na uende.
Sana.
Lazima uwe mwangalifu, hichi ninachopewa kitakuwa ni khalis katika ibada yangu ya haji.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lazima uangalie katika ile wasila ambayo unaitumia kufikia kule, iwe ni wasila ya halali.
Mhm.
Na ndiyo kuna yule ambaye alosema kwamba idha hajajta bimalin asluhu danisun fama hajajta walakin hajjat al-iru, ukihiji na mali ambayo chanzo chake ni uchafu, kuiba, kupora, madawa ya kulevya, sijui nini, mtu ana biashara mbaya mbaya, wewe ndio ukaitumia katika kwenda ibada ya haji, fama hajajta walakin hajjat al-iru, hukusafi, hukufanya haji ndugu yangu.
Mhm. Mhm.
Ma yakbalu Allahu illa kulla tayyibatin ma kullu man hajja baita Allahi mabruru, si kila anayekwenda haji huwa anakubaliwa.
Ndio.
Hapa sasa nini baada ya haji?
Ndio. Mhm.
Kukubaliwa.
Subhanallah.
Ma kullu man hajja baita Allahi mabruru, si kila anayekwenda kule hukubaliwa.
Mkubaliwa. Subhanallah.
Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza kwamba yule yoyote ambaye atakuwa ameitekeleza ibada ya haji kwa vizuri, asifanye uchafu, asifanye lolote baya, hurudi kama vile siku alozaliwa na mamake.
Aha. Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa kurudi katika hali hiyo si kazi rahisi,
Subhanallah. Sana.
na ndio hapa lazima tuangalie alhajjul mabrur. Mtume alosema laisa lahu jazaun illa aljanna, hija iliyokubaliwa haina malipo isipokuwa ni pepo.
Mhm. Ndio.
Kisha hija hiyo iliyokubaliwa, mtu anarudi kuwa msafi kama siku aliozawa na mamake, jicho lake halitoona uchafu tena.
Aha.
Mwenyezi Mungu atamsaidia kwa sababu ameifanya haji mabrur.
Ndio. Mabrur.
Mkono wake hautogusa haramu tena, guu lake halitotembea kwenye haramu tena, ulimi wake hautatamka matusi na kusengenya.
Sana. Subhanallah. Mhm.
Atakuwa ni mtu wa kujichunga, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu aliichunga ile haji yake, Allah akamsaidia ikawa ni hajjan mabruran laisa lahu jazaun illa aljanna, kama vile Mtume alituambia, ndio anarudi kama siku alozawa ni mamake.
Ndio. Mhm.
Naam.
Subhanallah. Haya ndio makali sana, au hapo ndio kwenye uzito. Wazee wetu mara nyingi sana unapokuwa Allah kama vile anavyosema amekuita, basi ukienda ukimuaga, hilo ndio neno analokuambia. Nakwambia Allah Allah mwanangu, uende salama, Mwenyezi Mungu akusahilishie, akuwezeshe utekeleze zote zile ambazo, na ni rahisi, asema kule ni rahisi sana. Anasema sasa haji yenyewe ni wakati.
Umerudi.
Ndio hapa sasa leo tunazungumza nini baada ya haji, na hapo umeyafafanua kwamba ikiwa imekuwa mabrur, basi jicho lako halitoona tena maovu, huu mkono wako hautopokea haramu, tumbo lako halitoshukisha kitu ambacho ni cha haramu na mambo kama hayo.
Masha. Naam. Naam. Naam.
Msikilizaji, huo ndio uzito wa baada ya haji au ibada hii ya hija, na ndio kama alivyosema Fadilatu Sheikh Abubakar Baabad hafidhahullah katika haya mambo ambayo ametunufaisha kwayo. Msikilizaji, kumbuka kipindi hiki Njia ya Kufaulu ni chako wewe msikilizaji, unakimiliki kwa 100%, na ndio maana hivi sasa Fadilatu Sheikh ametoa nafasi na wasaa wa wewe kuweza kushiriki na kujumuika moja kwa moja katika kipindi hiki cha Njia ya Kufaulu, ambapo leo tunazungumzia nini baada ya haji, kama alivyoweza kutupatia utangulizi hapo Fadilatu Sheikh Abubakar Baabad hafidhahullah.
Kuna watu mabingwa wa kuongeza wake, lakini matunzo sifuri. Tunapata dhambi. Leo masokoni kumejaa wanawake na mabeseni. Wanawake ndio wafanya biashara leo. Wewe ndio uko kwa mdogo na una mpango Kutafuta mke mwingine. Unajua hii ndoa ya mathna imefikia mahala wanawake wanaichukia, sio kwa sababu hawataki dini, la, kwa sababu wanaume wenyewe staili yetu sio. Ukioa mke mwingine huduma huku zimesimama, ukioa mke mwingine na kule pia ni ukiongeza watatu na wa pili wajihudumie. Na kuna baadhi ya wanaume miongoni mwetu, na mwanamke akiwa na kigenge au na biashara ndio mwisho wa huduma. Sasa mume wangu sabuni bwana, wewe genge hili nafanya kazi gani genge? Yaani ajihudumie mwenyewe kwa kila kitu eti kwa sababu ana biashara.
Ikiwa ni 36 dakika zimesha katika msikilizaji, saa hizi ni za Afrika ya Mashariki. Tuko katika kipindi Njia ya Kufaulu msikilizaji, na katika kipindi Njia ya Kufaulu leo hii ndio huo utangulizi ambapo tunaangalia nini baada ya haji, kama vile ambavyo ametupatia utangulizi Fadilatu Sheikh Abubakar Baabad, na ni mambo ambayo ni mazito sana tumeweza kuyafahamu na kuweza kuyaelimika kupitia kwake yeye. Lakini hivi sasa ni fursa yako msikilizaji, ambapo unaweza moja kwa moja kuungana nasi kupitia kwa nambari zetu za simu moja kwa moja 0727 444454 au 0738 648881, hizi zikiwa ni nambari za moja kwa moja, pamoja pia na ujumbe mfupi ambao tunaopokea kupitia kwa hapo. Na pamoja na hapo msikilizaji, mitandao ya kijamii, mawasiliano ya kijamii, unaweza ukatupata kupitia kwa 95.0 Iqra FM ambapo tuko moja kwa moja kupitia kwa YouTube, na mtandao wa mawasiliano wa kijamii wa kibinafsi Alhaji Omar Aboud Al Jazeera Facebook, ambapo pia wenzetu wanatupata moja kwa moja na tayari arafa zimeanza kuingia katika mtandao huo ambapo wameweza kuanza kutuma ujumbe pia kwenye hiyo mitandao. Kwa hiyo na wewe ni fursa yako msikilizaji pia kuweza kushiriki nasi moja kwa moja, aidha kwa kupiga simu au kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia kwa nambari hizo za 0727 444454 au 0738 648881, zikiwa ni nambari za moja kwa moja msikilizaji, ambapo unaweza ukatupata au ukatuma ujumbe wako mfupi pia kwa nambari hizo, nasi tutapaaza hewani ujumbe wako punde tu tutakapopokea. Pamoja pia na mtandao wa YouTube ambao ni kupitia 95.0 Iqra FM, tunapatikana moja kwa moja hapo, na mtandao wa mawasiliano wa kijamii wa Facebook ambapo ni mtandao wa kibinafsi Alhaji Omar Aboud Al Jazeera. Na katika masala haya Fadilatu Sheikh, kama tulivyoweza kuzungumza na tumeona kwamba sasa uzito na maneno ya wazee wetu kwamba yamethibiti kwamba haji yenyewe ama haji ya kikweli wanasema ni ile baada umekuja umetekeleza vile vitendo kule kule, wanasema ni zile ni vitendo vya ibada.
Naam. Mm. Mm.
Sasa kuja kuhakikisha na kuthibitisha kwamba umehiji ni kule sasa baada ya kurudi.
Mm. Mm.
Kuna swala ambalo tayari umelijibu kabla sijauliza, ukasema kwamba utahakikisha jicho lako halitoona tena baya, pua haitovuta tena harufu iliyokuwa mbaya ambayo si haki yako.
Mm. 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 Mm.
Manake unajua katika masala haya ya zinaa, wengi wakiambiwa jicho huzini, sikio huzini, pua huzini, hawafahamu kwa njia gani.
Mm. Mm.
Lakini pia kwenda kucharia charia na kuvuta harufu za udi na perfume ambazo si za halali yako, huko ndio kwamba pua kwamba kusikiza zile harufu ambazo si za sawa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo, je, baada ya kuwa mtu amerudi hapa, ni tathmini gani ambayo anaweza kujifanyia akaona kwamba kidogo kwenye moyo wake akapata ile kwamba aliyatmainna alqulub, ya kwamba mimi haji yangu kidogo naona kama mambo yameenda kuwa mazuri?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Kila ibada iko na thamarat, matunda, matunda ya kila ibada.
Aha. Ndio. Mhm. Sana.
Alhaqu tabaraka wa taala alipotueleza katika matunda ya swala akatwambia, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakuzuia anil fahsha, uchafu na munkar.
Aha. Anil wal munkar. Mhm. Mhm. Ndio.
Lakini ni kila mtu ambaye swala ile inamzuilia machafu na maovu?
Mm.
Si kila mtu, kwa sababu wenye kuswali watafautiana katika kuitekeleza ile swala.
Mhm.
Kuna wenye kuiswali lakini riaan, bila shaka haiwezi ikamzuilia na machafu na maovu.
Ndio.
Akimaliza kuswali bado anaenda kudate, akimaliza kuswali bado anaenda katika mambo yake ya uchafu.
Mhm. Sana.
Unanielewa?
Mhm.
Kwa hivyo ina maana kwamba swala Utekelezaji wake haukuwa sawa.
Ndiyo.
Kila ibada ina thamarat, hata katika ibada ya saumu Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza mengi sana katika ibada ya saumu kwamba kila kitu kinafunga na lazima kuwe na matunda ya funga yako, na matunda ya funga yako ni ile Mtume alitoa, Mwenyezi Mungu alosema as-saumu li wa ana ajzi bihi, mimi nasimamia malipo ya saumu.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mhm. Mhm.
Sijawaambia mtu atapata 10 wala 20, na watizama mwafunga vipi, basi ufungaji wako ndiyo malipo yako.
Mhm. Ndiyo. Sana.
Unanielewa? Kwa hiyo kila kitu kina thamarat, kina matunda.
Mhm.
Na katika ibada ya haji kuna thamarat katika haji, matunda baada ya kuitekeleza ibada ya haji.
Ibada. Naam.
Na matunda yenyewe ni wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa anakubadilisha moyo wako.
Mhm.
Afwan, anaweka utulivu katika moyo wako. Na ndio utakuta katika kila zile harakati za ibada za haji, nyingi katika harakati kule ndani yake kuna dhikrullah.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Angalia katika sa'i baina Safa wal Marwa, munafika mahali mwambia kithirisheni kumtaja Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Mhm. Sawa.
Unakithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa
Hata mkenda Arafat kule ni kumlingania Mwenyezi Mungu, ya Allah, ya Allah.
Mhm.
Hata ukiwa katika ibada nyinginezo, katika jamarat, murarusha yule, mnamrushia vijiwe sheitani, lakini baada ya kumrushia sheitani kijiwe munasema nini?
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Munamtukuza Mwenyezi Mungu, munamtaja Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Kwa nini basi ikawa himizo la kumtaja Mwenyezi Mungu katika kila hatua, katika hatawati za zile ibada ya haji, kama ni tawafu kutufu al-Kaaba, kama ni kusayi, kama ni kuenda Arafati, kama ni kurusha vijiwe, unakuta ndani kuna kumtaja.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Kwa nini basi?
Mhm.
Sababu ile dhikrullahi iingie katika moyo. Ikishaingia ndio ule utulivu unapatikana.
Mhm.
Utulivu ukishapatikana, jua sasa ndio matunda ya haji yanaanza kutipukiza.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio ukirudi huku ule utulivu unakuwa unakuwa ni uendelevu, kwa sababu uliitekeleza ibada ya haji kisawasawa.
Mhm. Mhm. Aha.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, katika zile harakati ambazo twazifanya katika ibada al-hajj, ni lazima wewe mwenyewe uwe na imani ya kwamba niko hapa kwa mwitiko wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Sana.
Nataka mimi kusamehewa, nataka mimi Mwenyezi Mungu anikumbuke, anijali, anifanye.
Mhm.
Yani sasa wewe tastashir kwamba uko katika mazingira mengine pale, watarejea nini katika kufanya kwako?
Mhm.
Ama ni taabu, ama ni kujinaki.
Ndiyo. Mhm.
Na ndio utakuta mara nyingi mimi saa ingine huwa na mulahadha kidogo.
Aha.
Kuna haja gani wewe unapokwenda ibada ya haji ukawa badala ya kushughulika na dhikrullah, badala ya kushughulika na mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, unashughulika na simu.
Mhm.
Unakuta mtu ako kwa Facebook, unakuta mtu ako kwa selfie, unakuta mtu sasa zile zinakushughulika kana kwamba wewe hamu yako ni dunia ijue kwamba mtu mzima Umar Abud ako katika viwanja vitakatifu.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Takatifu sana.
Hapa kuna hatari sana ya kuitekeleza ile ibada ya hija na ria, na hapo ndo utakuja kwamba mtu anarudi na ibada kama ile ikawa haikukubaliwa, na ndiyo tukaambiwa kwamba hajju mabrur, hija iliyokubaliwa si kazi rahisi.
Mhm. Aha. Mhm. Sana.
Hija iliyokubaliwa ulitufu namna gani?
Mhm.
Ulitufu ukiwa na ile shuur ya kwamba mimi natufu na mimi baada ya kutufu nataka hii tawafu iingie katika moyo wangu.
Mhm.
Shuuri yako baada ya kutembea baina Safa wal Marwa, ukafika mahali ishara unaambiwa tembea mbio mbio kidogo, upige lap kidogo, yani upige tiz kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa nini ufanye hayo? Kwa nini ufanye hayo?
Unakuta ni amri ya Mwenyezi Mungu, unakuta kwamba hapa mtumi amekueleza ufanye, unatekeleza kwa ajili ya mtumi.
Ndio.
Basi zile harakati za haji peke yake ukizitekeleza sawasawa zinaleta utulivu katika moyo wako, na ndiyo Mwenyezi Mungu akatuambia fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha.
Mhm.
Dhikrullahi ndiyo ibada ya kipekee katika haji, hakuna kitu kingine kule, ni dhikrullah.
Mhm. Ndio.
Sasa utaitegemea unamtaja Mungu kivipi?
Mhm. Kivipi?
Lakini lazima umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Wata.
Na ukiitekeleza sawa sawa ibada ya haji, kwa sababu naona wakati unakwenda mbio, ukiitekeleza sawa sawa ibada ya haji ndio inakuja kwamba ni haja mabrur, unarudi kama vile mama kwa alivyokuzaa, na ukirudi hivyo huna makosa.
Mhm. Ndio. Aha. Mhm. Mabrur. Mhm. Kuza. Aha. Mhm.
Kwa hivyo mkono wako na ulimi wako ukinyanyua na sauti ukipaza kumwambia Mola wangu, ya Allah, mtu mzima Umar Abudi ana matatizo, naomba umtatulie.
Mhm. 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 Aha. Mhm.
Mwenyezi Mungu anakusikiliza, sababu umerudi mswafi.
Mashaallah. Mhm. Aha.
Ni kama vile mtoto amezaliwa hana machafu yoyote, ni malaika.
Ndio. Mhm.
Mtoto kama yule akilia kilio chake na machozi ya mtoto mdogo akimwambia Mwenyezi Mungu, huyu babangu anidhulumu, huyu fulani anidhulumu, basi Mwenyezi Mungu ni haraka, kwa sababu ana makosa gani mtoto kama yule?
Mhm. Ndio. Aha. Mhm. Sana.
Ana shida gani mtoto kama yule?
Wow.
Hana makosa yoyote.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wewe unarudi kuwa kama yeye, msafi kabisa.
Aha.
Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikiongezea,
Wasallam. Aha.
alizungumzia wale watu waliokuwa hawakwenda haji.
Ndio.
Wajua zamani wazazi wetu, wazee wetu,
Aha. Ndio. Mhm.
kitu cha haji ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Sana.
Wacha leo watu wanakichukulia mtu ameenda tu amerudi, tua.
Tua. Mm.
Hii ni tua, wengi wanachukua ni kama tua tu, lakini watu walikuwa wakichukulia kwanza, anayekwenda haji kuwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu, taswira yake inakuwa tofauti.
Mm. Kweli. Mhm.
Anafanyiwa hafla ya kwamba anakwenda, na anaporudi anapokewa kwa shangwe.
Ndio. Unakwenda. Suda. Mhm. Ndio.
Na kupokewa kwenyewe si kwa sababu ya kwamba amepokewa basi watu wakule wakunywe nini.
Mm.
Kuna kitu ambacho watu wanakitafuta. Unajua ni kitu gani?
Aha.
Kuna kitu watu wanakitafuta, nitakwambia, na ipo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wengi hawajakigundua.
Mhm. Ndio. Ah. Ndio.
Na kitu hichi ndio twasema kwa wale ndugu zetu wanasema kila mtu ajiombee.
Mhm.
Kuna mahali ufika unataka mzee mtu mzima Umar Abud pia yeye anyanyue mkono na ulimi wake aniombee.
Aha. Sana.
Unanielewa vizuri?
Sana.
Sasa ni huyu aliyokwenda haji.
Mhm.
Wengi katika sisi tunapokuwa tuwasubiri tuwapokea, basi bana nilikuagizia ile kanzu, vipi bana, ile pesa ulipata bana, ile kanzu ukanunulia, ulikwenda pale kwenye duka, ile dhahabu.
Aha.
Kuna watu ndio ni msimu wa biashara, liyashhadu manafia lahum. Pia kuna ndugu zetu wa Saudi kule wanafanya biashara, hiyo haikatazwi, lakini wewe uliokwenda kule kwa kusudio la haji, kwa nini ufikirie zaidi biashara?
Sana. Mhm. Ndio. Biashara.
Kwa nini ufikirie zaidi kitu ambacho hakitowasaidia? Ukija na maji ya Zamzam atakunywa atamaliza.
Mhm. Ndio.
Ukija na dhahabu ataivaa, na si kwamba atalala nayo, ataiweka kwa ninio, ama saa ingine hata ataiuza.
Mhm. Mhm.
Ukija na kanzu utampa ile kanzu, ataivaa na itachakalika.
Sana.
Lakini kuna kitu ambacho lazima umletee huyu ndugu yako ili kimsaidie fi dunya wal akhirah.
Mhm. Wal akhirah.
Nacho ni nini? Ad-dua.
Ad-dua.
Dua ndio kitu muhimu sana, na si kila mtu dua yake Mwenyezi Mungu anaisikiza.
Mhm.
Kuna yule ambaye alorudi ndio haja mabrur, amerudi kama vile mama alivyomzaa, ndio sasa amefika mahali akikuombea.
Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu anasema mja wangu alikuwa mgeni wangu na nilimwangalia vile alivyokaa kwangu, hakufanya uchafu kwenye nyumba yangu, hakusengenya nyumbani kwangu, hakuwa mbea, hakuwa nini.
Aha. Aha. Mhm.
Mwenyezi Mungu anakuchunguza katika nyumba yake ulivyoishi katika zile siku 12 mpaka anakushindikiza. Manake pia kuna kushindikizwa na Mwenyezi Mungu.
Sana.
Mwenyezi Mungu anakushindikiza vipi?
Mwenyezi Mungu anakushindikiza wakati unapokwenda kufanya tawafu wadaa, kwa sababu huwezi ukatoka kule mpaka umwambie Mungu maasalama ya Allah, natufu tawafa alwadaa na kuaga nenda zangu.
Tawaful wada. Aha. Mhm. Mhm.
Sasa Mungu anakushindikiza kwamba ushamuaga, sasa anaangalia umeishi vipi kwangu. Sasa namna ulivyoishi ndivyo anavyokulekeza ukifika hapa. Unakuta sasa ulimi ukimwombea mtu.
Subhanallah.
Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jamani, msishughulike na mambo mengine, anayekuja basi mpate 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 mpate.
Allahumma salli. Mhm. Mhm.
Namna gani? Hata pale pale mkiwa airport mkwenda kumpokea, mwambie jambo la kwanza sitaki maji ya Zamzam, jambo la kwanza sitaki kanzu, jambo la kwanza sitaki dhahabu, nataka unyanyue mikono na ulimi wako.
Mhm. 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 Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Mimi nina matatizo bwana, mimi sina kazi bwana, mimi sijui nina hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi nakuomba wewe ni ulikuwa mgeni wa Mungu, Mungu alikupokea vizuri, Mwenyezi Mungu anisaidie. Mwambie akuombie Mungu.
Ndiyo.
Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuna dua tano, sampuli ya dua tano Allah subhanahu wa ta'ala hazirudishi, yani hizo hazina hijabu, ni direct.
Allahumma Mhm. Tano. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Wanasema hiyo hakuna mpingamizi, Mwenyezi Mungu anakubali.
Mhm. Mhm.
Katika hizo dua tano ziko dua, lakini nitataja hiyo moja.
Mhm.
Katika hizo dua tano ni dua ya alhaj,
Aha.
dua ya aliyokwenda haji.
Aliyokwenda haji. Naam.
Na dua yule ya mwenye aliyokwenda haji akikuombea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusikiliza, na malaika wanapokea dua kama ile wakimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir lilhaji, imetosha, waliman istaghfara lahu lhaju, e Mola msamehe huyu haji, na si peke yake, waliman istaghfara lahu lhaji, na kila ambaye aliombewa na haji pia msamehe.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm. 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 Haji. Msamehe. Subhanallah.
Sasa huyu amekuja amejiombea, bila shaka ameomba dua nyingi huko, lakini pia amekuja ameniombea na mimi.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Sasa ukiniambia kwamba hakuna mambo ya kuombeana, na hapa hadithi iko wazi, huyu mtu ananiombea na dua yake ni makbuli, na Mtume ametuambia tuitake, tuikimbilie, tumwambie mtu akuombee. Hiyo ndio zawadi kubwa.
Mhm. Mhm.
Mwambie niombee Mwenyezi Mungu, mimi nina tatizo, sitaki, sina haja ya Zamzam, sina haja ya sijui kanzu, sijui sina haja, nataka dua.
Ndiyo.
Sasa watu wanapokuwa zamani wakiwapokea wale mahujaji walikuwa wanahitajia hilo jambo, na ndio utakuta miji ilikuwa mizuri, watu wakifaidika, afya zilikipatikana, sababu wale mahujaji wakikusanyika wakiombea Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukubali.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini sasa dua ya aliyokwenda haji pia ina muda wake, usikae ukachelewa.
Mhm. Ndiyo. Ah, ndiyo.
Aha, usikae ukachelewa.
Mhm.
Na ndiyo ulama wakotambia hii ambayo tunasema ni ofa ambayo amepewa haji ya kumwombea mtu inakwenda mpaka siku 40.
Mhm. Ndiyo. Aha.
Kwa hivyo siku ile ambayo amefika mpaka 40 days, basi dua yake inakuwa iko sawa, ni upatilize.
40 days. Aha. Mhm.
Kwa hivyo unakuta kwamba haya ndiyo matunda, unasema thamarat katika haji, haya ndiyo matunda yake.
Mhm. Matunda yake. Katika ujumbe hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Sheikh Baabadi, kuna video nyingi zinasambaa ya kwamba ati maji ya Zamzam hata glasi moja ukayamimina katika maji ya lita 20, ati yale yote lita 20 yanageuka kuwa ni maji ya Zamzam. Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo? Tunaomba utuelimishe. Mama Mariam kutoka Isinya.
Maji ya Zamzam ni maji ambayo bila shaka yana hususia ambayo hayawezi kupatikana ile hususia na maji mengine, na bora ni uyatumie yale yale yalivyokuwa, si kuyachanganya.
Mhm. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Na bila shaka ukiyachanganya kwa kukusudia kwamba pia nipate baraka zake, pia ni sawa, ni sawa, kwa sababu yatakuwa, maanake maji ya Zamzam ni dawa.
Mhm. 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 Ah.
Ukichanganya na maji nyingine ukasema basi mimi kwa baraka ya maji haya kidogo na yachanganya na maji haya nipate kuoga, yatakusaidia.
Mm. Ah. Aha.
Na maji ya Zamzam kikombe kimoja yambakia, na yatia kwenye ninio beseni nimuogeshe mwanangu ama ni mtungi, basi yatakusaidia.
Mtungi.
Lakini hayageuzi yale maji kuwa ya Zamzam yenyewe.
Ushaona? Ya hayageuzi, lakini ni maji ambayo pia ni kama dawa.
Ndio.
Mtume ametuambia mangapi?
Aha.
Ametuambia kuna dawa fulani unatakikana uchukue majani fulani uyatie kwenye maji kidogo uyasomee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umechukua chupa ile ina maji, ukayasomea maji Suratul Fatiha, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, chupa moja tu.
Mhm. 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 Moja tu.
Kisha halafu ikawa unachukua kidogo kidogo ukitia kwenye sufuria ama kwenye beseni ama kwenye ninio, ukachangana na maji mengine ili kwa ajili ya kuoga.
Mm. Mm.
Yale yaitwa ni maji ya kusomewa, yatakusaidia.
Yatakusaidia sana sana.
Umenielewa?
Aha.
Hii ndivyo inavyokuja, kwa sababu maji ya Zamzam ni dawa, inamsaidia.
Mhm.
Ukipata yale yenyewe khalis ni bora, lakini hakuna makosa ya kuyachanganya ili kwa ajili ya kupata shifa.
Mhm. Ndio. Naam. Haya, mwingine hapa katika ujumbe anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema alhamdulillah, tumefaidika. Anasema bado ndugu yangu hajarudi kutoka haji, anasema watakuja sijui safari ya pili, ndege ya pili nafikiri akimaanisha hivyo. Anasema lakini tumefaidika sana kwa hiyo baada ya haji. Mwenyezi Mungu atakabali wote waliokwenda kuhiji na sisi ambao hatujaenda pia atuinulie hatua ili tuweze kufika. Mutiso huyu akiwa maeneo ya Machakos pale. Asante sana Mutiso. Mwingine hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema mashaallah, shukran sana Sheikh Baabadi kwa ilmu hiyo. Anasema hakika ni kweli, kila baada ya ibada lazima tujiulize aftermath ya ibada ile, ndio tutajua mwenendo wa maisha. Anasema tutajua mwenendo wa maisha wa Kiislamu. Ni muhimu sana asema ni muhimu sana kujiuliza nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Amina kutoka Isili ndivyo wanavyosema. Shukran sana Amina kutoka maeneo hayo ya Isili kwa ujumbe huo. Ni kweli kama alivyosema Fadilatu Sheikh ya kwamba ibada zote lazima tuangalie aftermath ya ile ibada na sio haji peke yake.
Akid.
Aha. Ikiwa ni 57 dakika zimeshakatika baada ya saa 3. Naona muda nao ndio huo Fadilatu Sheikh.
Muda bila shaka uko mbio.
Aha. Uko mbio sana, lakini kabla ya hapo mwingine hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdulaziz from Isili. Anasema mashallah, Allah awazidishie nyote kwa hapo studio. Amin, amin rabbil alamin. Shukran sana al-akh Abdulaziz kwa dua hiyo, na wewe pia uwe ndani yake inshallah. Mwenyezi Mungu tubarikie sote, na wewe uliyesikiza, maanake umehudhuria kikao hichi ambacho ni kikao chema cha mambo mema ya ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekihimiza sana, vikao ambavyo hata malaika huhudhuria vya watu kuelimishana. Dakika 58 kabla ya dakika 2 kutimu saa 4 ambapo tutapata taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo. Lakini kabla ya hapo, msikilizaji, tunapunga unyunyu kiasi cha haja.
Jua linapozama, ukweli unang'ara.
Akaita huyo askari mwingine akamwambia kuja tukabebe tukaweke kwa gari. Wakanibeba wakanirusha kwa gari. Akamwambia wacha kumtoa nguo.
Jiunge nasi kwenye Roshani, kipindi chako cha majadiliano makali, masuala moto moto ya kijamii,
Pale kuna pesa ambazo kwamba zimetolewa. Utaona tu kwamba hii ni organic crowd, ni watu ambao kwamba wanakuwa mobilized waende mahali fulani ili waweze kupiga ile shangwe na nderemo.
siasa bila mipaka,
Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa mlima.
Let me ask you, sisi zote tungefuata yule ako na pesa mingi hii nchi. William Ruto is not the richest politician.
hadithi za maisha zinazogusa moyo.
Tunaomba tu Mungu atuachie mvua isikuje nyingi sana.
Nimeonea tu pale, majirani wako hapa, kuna mtu amelala hapa, nakuja nikiwauliza ni nini, kuna ule alikuwa anamrape akiwa hapa.
Hakuna kupepesa macho, hakuna kuficha, ni majadiliano halisi yanayoleta mabadiliko.
Karibu msikilizaji ndani ya kipindi chako nachokienzi Roshani. Mimi naitwa Nur Said.
Sema usikike moja kwa moja. Kumbuka tupo ndani ya idhaa yako 95.0 Iqra FM. Niite kijana mwepesi au kipenda Mwarabu wa Pemba. Ungana nasi kuanzia saa 2 usiku hadi saa 4 usiku ndani ya Iqra FM 95.0. Tuwashe mwanga wa ukweli. Hashtagi Roshani Show. Hashtagi zungumza ukweli. Hashtag.